Wanyange washindi wa Miss Tanzania kwa nyakati tofauti wakipita kwenye jukwaa kwa bashasha mbele ya mashabiki wao, lakini ndani ya mioyo yao wamebeba ujumbe mzito wa kusaidia watoto wa Tanzania wenye matatizo mbalimbali katika hospitali nchini. Warembo hao wanasema watoto wanaolazwa kwa muda mrefu katika hospitali nchini wanahitaji kupata vitabu vya kujisomea, huku wale wanaozaliwa njiti wakihitaji vifaa vya kuwakuzia.
Kwa umoja wetu tukishirikiana na wadau mbalimbali na Watanzania kwa ujumla, tujenge library ambayo itakuwa ina vitabu vya kutosha kwa ajili ya watoto wote ambao wataweza kuwa wanajisomea kipindi watakapokuwa wako matibabuni.
Katika jamii, yani kuonyesha na kusaidia watu kwamba kuna watu wanahitaji vitu, kuna watu wanahitaji mahitaji yao ambayo hawawezi kuyapata au haiwezekaniki kuyapata bila kupata support ya watu wengine. So tunaomba tushirikiane katika hili, tunahitaji support yenu.
Mgeni rasmi katika hafla ya kuchangisha fedha na rasilimali mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watoto njiti na kuwapatia vitabu watoto wanaolazwa muda mrefu hospitalini, mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete na mwandaaji wa tukio hilo Jacqueline Mengi wanawaomba Watanzania bila kujali hali zao kuchangia zoezi hilo ili kuwasaidia watoto.
Ni kwamba natoa wito kwa wenye watoto na wasio na watoto, wenye mali na wasio na mali kuweza kuchangia jambo hili.
Vile vile inachangia kwa kuwa sisi wengine tu ni wakina mama, hata kama sio mama ni dada, ama umeshawahi kupata tatizo, ama umeshawahi kuona mtoto amelazwa hospitali muda mrefu, ama umeshaona watoto wanazaliwa premature na vitu kama hivyo. Na naomba sana Watanzania walipokee vizuri ili tuweze kufanikisha na kuweza kuwasaidia watoto ambao hawana sauti.
Wanyange hao wanakusudia kujenga maktaba ya watoto kwa ajili ya kujisomea katika hospitali ya taifa Muhimbili na kisha kupeleka huduma hiyo katika hospitali ya rufaa Bugando jijini Mwanza na KCMC mkoani Kilimanjaro. Sofia Kumkana, TBC.